Look at me very carefully, okay? Nafuatilia huu mfano vizuri kabisa. Hichi ni kikombe ambacho leo hii kwenye huu mfano nitatolea mfano au nita display kama ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe hakibadiliki, lakini kilichopo humu hakiwezi kubakia hivyo hivyo jinsi kilivyo. Leo hii au juzi, kuna uwezekano kabisa ni kweli ulipata encounter ya Roho Mtakatifu, akaja akiwa amebeba content ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ikaja kwako, alafu ukinywa unataka ugundue ulichokunywa ni nini.
Maji.
Amekunywa maji, si ndio eh? It's the same cup. The same cup. Lakini wakati wa hiyo encounter, hichi kikombe kilibeba maji. Yamkini kwa kipindi hicho Sasha alikuwa anahitaji maji. Nachotaka ukikamata, it's the same cup. Kikombe ni hicho hicho, muonekano ni huo huo, namna ya kumjia ni namna hiyo hiyo. Geuka Sasha. Test. Ni nini? You see, it's the same but imebeba content nyingine. Wakati huu wa pili Sasha angeweza kuacha kwa sababu anajua hicho kikombe, kwa angedhani ni nini. Lakini safari hii haijabeba maji, imebeba Coca-Cola. This is what always happen in the presence of God. Wakati mwingine if you are not sensitive, pamoja na kwamba sio maji ni Coca-Cola, kwa sababu fikra zako hazijakaa vizuri, unaweza ukanywa na usigundue kwamba ni Coca-Cola. Na wakati mwingine akikuangalia anakuona hauhitaji maji, unachohitaji ni Coca-Cola. You are praying kwenye mahusiano, lakini Mungu akikuangalia anakuona kuna ugonjwa ambao utakumaliza kabla hujaolewa. Kwa kitu anachokifanya baadaye kumleta mtu ambaye unamtaka wewe, Mungu analeta healing. Kwa sababu anajua ili uweze kufikia hayo mahusiano na ufikie hiyo ndoa, lazima uwe mzima. Ni hatari sana wakati analeta healing, anakuona hautaki healing, unataka maji.